Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin as-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Man yashfa' shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Sadaqa Allahu al-azim. Tunaendelea na Suratu An-Nisa. Leo tunaingia kwenye aya ya 85. Man yashfa' shafa'atan, yoyote anayehangaika, shafa'atan hasanatan, kuhangaika kulikuwa kuzuri, yakul lahu nasibun minha, atakuwa na fungu lilo zuri katika kwa sababu ya huko kuhangaika kulikuwa kuzuri. Waman yashfa' shafa'atan sayyi'atan, na yoyote anayehangaika kuhangaika kulikuwa kubaya, yakul lahu kiflun minha, kuna fungu la madhambi katika kuhangaika kubaya. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, na awe Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu yeye ni muweza. Man yashfa shafa'atan baina nasi, mwenye kuhangaika baina ya watu, shafa'atan, kuhangaika kulikuwa kuzuri, muwafaqatan lishar'i, kunaafikiana na sheria. Anasema hadhi jumlatu afadat, hii jumla hii man yashfa shafa'atan, jumla hii imetoa faida anna tahridha an-nabii lilmu'minina ala alqitali, kwamba kule kuhangaika kwa Mtume sallam kuwahimiza wapigane watu katika kwenda kupigana fi sabilillahi, shafa'atan hasanatan, ni shafa'atun hasanatun, ni kuhangaika kulikuwa kuzuri. Falahu hadhun wafirun fi nadhiri dhalika, ana fungu lilokuwa jingi katika mfano huko kwake katika kuhangaika kuhimiza. Washafaatu, nini hii ashafaa? Hiya sualu lkhairi lilghairi, kuomba kheri, kumwombea mtu mwingine kheri afanye shafaa, kumwombea asaba. Imetoa tafsiri kwamba kuhangaika, ndio maana tukakuta kama Mtume sana mkihimiza kuhimiza watu kwenda vitani ni kule kama anahangaikia jambo lile, basi katika kuhangaika kule ana fungu kuwahimiza watu waende vitani. Lakini hii shafaa ni kitu gani? Hiya sualu lkhairi lilghairi, ni kuomba kheri kumwombea mtu mwingine. Wayandariju fi dhalika, na inaingia katika hiyo adduau lilmuslimi bidhahri lghaibi, mtu akakaa anamwombea muislamu kwa dhahiri ghaibi. Kuna mtu kakusia, niombee dua bwana, unamwombea dua yeye hayupo. Ya Rab, yule amenitaka mimi nimwombee dua na mambo yake. Kakaa ukamkalia kitako ukamwombea, hiyo ndio dhahirul ghaib, kumwombea dua mwenzio wakati yeye mwenyewe hayupo pale. Basi hii ndio anasema katika hiyo pia inaingia hiyo kumwombea Muislamu kwa dhahirul ghaib, Muislamu mwenzio kamwombea dua. Faqad warada, imekuja katika hadithi ya Mtume sallam, man daa li akhihi almuslimi bi dhahri alghaibi istujiba lahu wa qala lahu almalaku wa laka mithlu dhalika.
Yoyote atakayemwombea dua Muislamu mwenziwe dhahirul ghaibi hayupo, kwanza dua yake Mwenyezi Mungu anamjibu. Hilo jambo la kwanza. La pili, na malaika akawakilishwa maalum, anakwambia wewe wakati unamwombea yule, anakwambia walaka mithlahu, una wewe mfano hicho unachomwombea mwenzio. Sasa hii pia kumepatikana shortcut hapo, kwamba ukiwa na wewe una jambo lako, kumbe ukimwombea mwenzio jambo kama lile unataka, lakini mwenzio akakutaka muombe ukamwombea, basi Mwenyezi Mungu naye atakupatia kwa dua ya malaika anayekuombea wewe, walaka mithlahu, na una wewe mfano hilo unamwombea mwenzio. Je, akikaa sasa kwa makusudi akanamwombea ubaya, amwombee kheri, amwombea ubaya, basi sijui yataendelea nini hapo. Na malaika nafikiri naye atamwambia hivyo, ubaya ukurudia wewe mwenyewe, kwa sababu msemo uko wazi, mchimba kisima uingia mwenyewe. Unamwambia mtu ubaya, kwa nini muombe ubaya? Muombe kheri. Kuna watu hodari bwana, wamekaa sasa kitako wanawanuilia sasa watu kuombea ubaya. Kuna watu hawana kazi hao. Mbona mtu katibu sana hivi, basi muombe ubaya, aharibikiwe, akwame, asiendelee, alitakalo lisiwe. Hayana faida mambo hayo yote, hayana faida, ni kujitia mtu madhambini tu basi, kwa sababu aliloliandika Mungu yale tuliyosoma jana ndio atakayotokea. Ma asaba lam yakun liyukhti'ak, lolote lilokupata alijakuwa likukosa, na ambalo ma akhtaka, na ambalo limekukosa halijakupata, lam yakun liyusibaka, alikuwa likupate. Kwa hivyo mtu atakuwa anajitia madhambini kumwombea ubaya mwenziwe, haitakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo aya hii inatuonyesha kwamba mtu akihangaika, kuhangaika kulikuwa kuzuri, kumhangaikia Muislamu mwenziwe, sio ndugu yake, Muislamu tu mwenziwe. Tena wachila mbali kwa ni ndugu yake wa karibu, itakuwa na mambo mawili mawili katika ujira, kumsaidia katika kumtatua kimaisha, kumsaidia kwa namna yoyote, basi yakun lahu nasibu minan ajri, atakuwa nalo fungu katika yale aliyohangaika nayo, minal ajri, katika malipo. Minha, kwa sababu nini? Bisababiha, kwa sababu hiyo shafaa, kuliko kuhangaika katika kumwombea. Waman yashfa shafaatan sayyi'atan, na yoyote anahangaika kuhangaika kuliko kuovu, yani mukhalafatan lahu, kinyume na haya, yakun lahu kiflun minha, atakuwa naye nasibu min alwizri, fungu la dhambi, minha, katika huko kuhangaika kubaya, bisababiha, kwa sababu huko kuhangaika kubaya. Sasa anasema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, anasema innama utlika alaiha shafaat au atlaka alaiha shafaa, imeachiliwa kwamba hii ni shafaa mushakalatun, kwa sababu ya kule kufanana, lianna haqiqata shafaati, kwa sababu hakika shafaa la takunu illa fil khair, haiwi ila katika khair. Kwa hivyo imechukuliwa pia ndani ya ubaya. Kama mtu shafaa, kama tulivyosema, ni kumtakia mtu mwingine jambo la khair. Tunaona katika ubaya pia limetumika neno hili, wama yashfa shafaatan sayi'atan, hasa mushakala, sababu kama kufananishwa, lakini shafaa hakika inakuwa katika mambo ya khair. Qala ba'dhum, baadhi yao anasema illa fi khair. Naam, qala ba'dhum, sema baadhi yao katika ulama rahmatullah alayhi, hiya namima, hiyo bayo ni kufitinisha, wa hiya naqlu kalami liiqa'i aladawati baina nnasi, ni kuhamisha maneno, mtu akachukua maneno kwa mtu huyu akapeleka kwa mwingine, na akatoa kwa ule mwingine kuwaleta kwa huyu, kwa sababu hawa watu wanasikilizana. Sasa afanya mpango huu kwa ajili ya ifsadi bainahum, kutaka kuharibu, wasisikilizane, wasikae tena kwa furaha. Ndio Mtume sana akasema la yadkhulu jannata namamun, haingii peponi mwenye kufitinisha. Ndio huyu naqlul kalami, kuchukua maneno huko akapeleka huku na huko. Kuna watu wasikie raha zao wengine kufanya mambo kama haya, kuwafitinisha watu, kuwafitinisha ndugu, kuwafitinisha majirani, kuwafitinisha mtu na rafiki yake, kuwafitinisha mwanafunzi na shekhe wake, kuwafitinisha watu kazini katika kazi zao.
Daima kuna watu wao wanachimba tu, wanazamia chini kufanya ufisadi. Sasa watu hawa Mtume salam keshawekea bango, anasema la yadkhulu jannata namamun, haingii peponi mwenye kufitinisha. Fitina kitu kibaya sana, watu wametulizana, yeye anatia moto. Wakila hiya sa'yun bil fasadi mutlaqan, wengine wanasema hii anamima ni kwenda sasa kufanya ufisadi tu basi, mutlaqan, wacha mbali kutoka kuharibu watu, kuwaparaganya wasisikilizane. Tayib, qawluhu nasibun min alwizrihi, ya pili ya kwanza wasema man yashfa shafa'atan yakun lahu nasibun, ndani ya Qur'ani imetaja nasibun fungu, na huku aya hii ikaendelea akasema man yashfa shafa'atan sayi'atan yakun lahu kiflun, lakini Jalaluddin Suyuti ndani akasema nasibu min alwizri. Kwa sababu gani anasema hivyo? Anasema qawluhu nasibun ashara bidhalika ila anna alkifla muradifu linnasibi, ili neno kifl limefanana kimaana na neno la nasibu. Kwa hivyo na yeye akalichukua kule limetajwa katika mambo ya khairi kufanya shafaata hasanatan yakun lahu nasibun minha, atakuwa nalo fungu. Na yeye hapa katika hii aya ikasema waman yashfa shafaatan sayi'atan yakun lahu kiflun, Mwenyezi Mungu ageuza. Sasa Jalaluddin Suyuti yeye akasema ndani nasibu min alwizri, fungu katika dhambi. Sasa Sheikh Ahmad Sawi anasema ashara bidhalika, huyu mwenye Jalaluddin Suyuti ameashiria hivyo, ila anna alkifla muradifu linasibi, kwamba hii neno kiflu limefanana kimaana na neno la an-nasibi. Wa inma ghayara tafannunan, hakika yeye amegeuza kwa sababu nini? Kwa sababu ya tafannun, uhodari, kuonesha kwa maneno. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, na awe Mwenyezi Mungu jua kila kitu kwamba yeye ni muweza, ay muqtadiran, yeye ni mwenye uwezo. Fayujazi, atamlipa kula ahadin bima amilahu, kila mmoja kwa kile alichokifanya. Mwenyezi Mungu atamlipa. Aliyofanya khairi atalipwa khairi, aliyefanya shari atalipwa shari. Mukita huwa fil asli maanahu almusilu likulli ahadin quwwatahu, ni ambaye mwenye kufikisha kwa kila mmoja nguvu yake, ndio maana ya mukita, ndio asli ya neno hili mukita. Maana yake ai huwa fil asli maanahu almusilu likulli ahadin quwwatahu, mwenye kufikisha kwa kila mmoja nguvu yake, akifikisha nguvu yake, naye ni Mwenyezi Mungu. Wa maalum, na lenye kujulikana, anna hadha la yakunu illa min almuqtadir, hili haliwi ila kwa mtu ambaye mwenye uwezo. Na utlika limeachiliwa, wa urida minhu almuqtadir, limeachiwa na neno muqita, lakini makusudio maana yake ni muqtadir, bimaana alqadir, mwenye uwezo, alladhi la yujizuhu shay'un, yule ambaye hakimshindi yeye kitu chochote, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi fayujazi kila ahadin bima amila, watamlipa kila mmoja alichokifanya, min khairin au sharrin, kutokana na khairi au shari. Tayib, Mwenyezi Mungu sasa anatufundisha akhlaqi, tabia nzuri. Anasema wa idha huyitum bitahiyatin, pindi mkiamkiwa kwa maamkizi, fahayu bi ahsana minha, rudisheni hayo maamkizi kwa kujibu kwa namna iliyo nzuri zaidi kuliko namna alivyotoa huyo aliyotoa salamu. Au rudduha, au mjibuni kwa namna yeye alivyotoa ile salamu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana ala kulli shay'in hasiba, awe juu ya kila kitu kwamba mwenye kuhisabu. Maana hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu anahesabu juu ya kila kitu kinachopita katika ulimwengu, katika viumbe vyake. Kila kitu Mwenyezi Mungu ameweka hesabu, hapitwi na kitu. Wa idha huyitum, fil mudhari fil madhi majhuli, pindi mkiamkiwa, bitahiyatin, kwa maamkizi, kaan qila lakum salamun alaykum, kama pakasema kuambia nyinyi salamun alaykum, kwa nakira. Fahayu almuhayyi, basi mjibuni yule aliyoamkia, biahsana minha, Kwa maamkizi yaliyo mazuri zaidi kuliko walivyotoa yeye. Vipi? Bi an taqulu lahu alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeye akasema salamun alaykum, nyinyi mnamjibu yeye wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tatu muongeze baada ya kusema wa alaykum salam, kaongeza na mbili zaidi, wa rahmatullahi na barakatuh. Au rudduha, au mjibuni, bi an taqulu, kwa kujibu, kwa kusema lahu, kumwambia yeye, kama qal, kama alivyosema, ai alwajib, lilikuwa wajibu, ai alwajib lilikuwa wajibu, ahaduhuma, lilikuwa wajibu moja katika mawili, ima kusema wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, au kusema wa alaykum salam, kama alivyosema salamu alaykum, na wewe unamjibu wa alaykum salam. Na kwa nini ujinyime? Sema kamili wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal awwalu afdal, hii ya mwanzo hii kusema wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, hii bora, kwa sababu kusema salamu alaykum unapata 10, na wewe kumitikia wa alaykum salam, huyu anaanza huyu ana thawabu nyingi, wanaitikia huyu kwake ni sunna, lakini hapati nyingi thawabu kama yule alioanza. Sasa wewe ukitikia wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, umekuwa umepata zaidi. Ndio rahmatullahi muongeza na baraka na barakatuh. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, kana ala kulli shay'in hasiba, awejua kila kitu kwamba ni mwenye kuhesabu, muhasiban, mwenye kuhesabu. Fayujazi alayhi, atalipa juu yake. Wa minhu, naam. Wa idha huyitum, hadha min jumlati afradi shafaati alhasana, hii ni katika jumla ya yale mtu kuhangaika na mambo, kuhangaika kwa kuzuri kule. Wafi ndani yake taalimu mahasini alakhlaqi, unakufundisha watu tabia zilizokuwa nzuri. Wa huwa nayo annahu yanbaghi lilinsani, kwamba inatakikana kwa mtu an yujazia ala almarufi, kulipa juu ya jambo jema, bi ahsana minhu, kwa namna iliyokuwa nzuri kuliko vile ambavyo yeye alivyopewa. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum ahsanukum qadaan, alo bora wenu nyinyi ni aliye mzuri wenu zaidi katika kulipa. Wewe mtu kakukopesha pishi moja ya mchele wakati una shida, umepata mchele sasa, wewe umevuna umepata mchele mwingi, kwa na mimi leo nitampa pishi moja unusu au pishi mbili. Sio kwamba mmeagana, furaha yako kanipa wakati mimi na haja, sasa mimi nimepata leo cha kunitosha, acha mimi nimuongeze. Ndio Mtume anasema khairukum ahsanukum qada'an, mbora wenu ni yule aliye mzuri wenu zaidi katika kulipa. Sio kwamba mmeagana kwa mwanzo nakupa pishi moja, ukija kunilipa unipe pishi unusu au pishi mbili, itakuwa ni riba, haifai. Lakini wewe mwenyewe kwa maksudi, kwa hiari yako wewe uliopewa, kasema mimi nitatoa hivi. Kakupa mtu 100,000, una shida, kakukopesha, umekuja kupata pesa zako nzuri, kwamba mimi nitakupa 150,000 wewe, potelea mbali. Unafahamu? Basi utapata thawabu. Sasa hapa anasema katika ni tabia nzuri Mwenyezi Mungu anatufundisha ndani ya Qur'ani, wa huwa annahu yanbaghi lilinsani an yujazi ala alma'rufi bi ahsana minha, kulipa juu ya jambo jema akifanywa afanye lilo zuri zaidi naye amlipe mwenziwe, au bimithlihi, au mfano kama lile aliyofanywa na mwenziwe. Watahiyatu fi al-asli ad-du'a, na haya mamkizi katika asli hasa asli yake ni dua. Bituli alhayati, kumwambia mtu apate uhai mrefu, asili ya mamkizi mwanzo. Wakanat alarabu, walikuwa Waarabu, idha laqiya ba'dhum ba'dha, akikutana baadhi yao kwa baadhi, yaqulu lahu hayyaka Allah, anamwambia mwenziwe hayyaka Allah, Mwenyezi Mungu akuhuishe. Ndio hivyo kumtakia uhai mrefu, hayyaka Allah. Na bado inatumiwa mpaka leo. Salamu alaykum, ndugu zangu, kif hali? Hayyaka Allah, hafidhaka Allah, yote inatumika. Thumma stumilat fi lislam, kisha likatumiwa ili mamkizi haya katika Uislamu. Wa innama, hakika si lingine, ikhtira lafdhu salami, imechaguliwa ili tamko la salam, ala lafdhiha alasli, juu ya tamko lake la asli ambalo hili hayyaka Allah, Liannahu atamu wa anfa'u, hii assalam ndiye maamkizi yaliyotimia zaidi na yenye manufaa zaidi. Sababu lianna salama maanahu assalama, hii assalam maana yake ni assalama, kusalimika, min alafati, na maafa ad-dunyawiya wal ukhrawiya, maafa ya kidunia na ya kiakhera. Wa rahmatullahi, na rehema za Mwenyezi Mungu, in'amuhu, neema zake, wa ihsanuhu, na mambo yake mema Mwenyezi Mungu, ihsani zake, wa barakatu, na baraka zake nini maana yake? Hifdhuhu min azawal, kuhifadhi kwake Mwenyezi Mungu na kuondoka hizo neema na mambo yake ya ihsani. Wa amma tulul hayati, ama kurefuka kwa uhai, fala yalzamu minhu salama, ay lazimu ndani yake kupatikana salama. Unaambia mtu hayyaka Allah, Mungu akupe uhai akurefushe, lakini hakuna ndani yake dua kwamba Mwenyezi Mungu akuhifadhi na maafa, lakini assalamu imekusanya mambo hayo. Mwambia mtu assalamu alaykum. Kwa hivyo hii neno tulul hayati fala yalzamu minhu assalama min al-afat, hailazimu ndani yake kutokana na neno hilo kupatikana salama na maafa, kusalimika na maafa, bali kad yakunu tulul hayati, bali kwa ni kurefuka kwa uhai mazmuman, jambo ambalo lenye kutukanwa, kama idha kana fil maasi, kama itakapokuwa mtu karefuka kwenye uhai anafanya maasi tu, nasallallahu alafia. Fakana salamu bihadha almaana atamu akmal. Kwa hivyo ikawa hii salam kwa maana kama hii, kumwambia mtu Muislamu mwenzio assalamu alaikum, ina maana kubwa, kumtakia kwamba asalimike na maafa na kwamba akae katika uhai wake kwa hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Wa akmal wa atamu wa akmal. Wa aslu tahiyati tahiyatu katasikia na haya mambo ya lugha tunawacha. Qawlu ka an qila lakum salamun alaykum, ay bihadha al-lafzi, bihadha al-lafzi wama shabahahu, na ambayo imefanana na lafzi kama hii, kasalamu alaykum. Hapa imekuja kwa tanwini kwenye hii Jalalain ndani, kaan qila lakum salamun alaykum, kama pakasema kwamba nyinyi salamun alaykum. Naam, huku ndani Sheikh Masawi akasema bihadha al-lafzi wama shabahahu, unafanana na tamko kama kasalami alaykum au salami alaykum. Pia unaweza kumwambia mtu salami alaykum au salamullahi alaykum. Wengine utasikia salamullahi alaykum, zote hizo. Wal aula, lakini iliyo bora, an yati bimimi jamii, unamtolea mtu mmoja au mwanamke, pengine mzazi wako, mamako, au mkeo, binti yako, ndugu yako, sio wanawake njiani, utendea mmoja au wawili, pia utatumia neno assalamu alaikum. Wal aula, neno kwa bora, an yati bimimi jam'i, alete kwa mimi ya jamu, ndio hiyo assalamu alaikum, hiyo mimi kwenye alaikum ndio mimi jamu. Walau kana almuslamu alayhi musallamu alayhi wahidan, jambo kwamba yule mwenye kusalimiwa ni mmoja au masna au wawili au jamu au jamaa au musana au jamaa niswatin au mkusanyiko wa wanawake. Sababu gani? Nadharan lilmalaikati almusahibina lilmusallami alayhi, kwa sababu ya kuangalia wale malaika wanaosuhubiana naye yule mtu anaotoa salamu. Sisi tuko na malaika sisi. Kwa hivyo uzuri kumtolea japo umemwona mwenzako peke yake, ukitoa salamu mwambie salamu alaykum wa rahmatullah, yaani unakusudia pamoja na wale malaika wake alikuwa nao, ndio makusudi yenyewe. Fa idha sallama bi ghairi hadha al-lafzi, akitoa salamu kwa tamko lilo kwa Swahili, ka amani llahi alaykum, namwambia mtu amani, amanullahi alaykum, au ghairi dhalika, au na maamkizi mengine yasio, fala yajibu alayhi raddu, si wajibu jamaa kumjibu kumitikia amanullahi alaykum, nyamaza kimya, utapata dhambi, upate dhambi. Wa min almatlubi, na katika mambo yanatakikana almusafahatu, kupeana mkono. Almusafahatu, kupeana mkono. Na huku kupeana mkono huku shetani kaingia kati, watu wanapeana mkono kwa njia ya kama stihzai au machezo. Mkono musafaha asili yake ni kupeana watu hivi, mtu akampa mkono mwenziwe na vidole vile, kidole cha gumba kile kikakaa kwenye mgongo wa kiganja cha mwenziwe, huu ndio musafaha. Lakini kufanya hivi, sijui kugongeana hivi, Hii yote kaingia shetani kati, watu kukoseshwa fadhila za thawabu zinazopatikana katika kupeana mkono. Kwanza katika kupeana mkono mnahufuriwa dhambi, alafu tutakuja kusikia hadithi. Sasa shetani kaingia kati, watu tena piga na makofi, utasikia makofi tena watu wakiamkiana. Baada ya darasa utasikia pa pa, imetoka wapi? Sijui nani kaleta. Kwa hivyo tuache mambo kama haya, ikiwa tushasoma sasa, tushajua musafaha ni kupeana mkono, watu waache kufanya mambo kama haya, haifai. Inaweza ikaingia kitu kwa mtu Alafu ukishampa mtu mkono tena utamwangalia. Mimi siku moja niko kule Hadhramoti na kwenda kusoma kwa bwana mmoja Habibu Hussein bin Abu Qadib al-Faqih, nilikuwa nikisoma kwake vitabu vya Imam Haddad tasawuf. Sasa mimi katika kuonesha na heshima nyingi na kwenda kumwambia kwa mikono miwili, akaniambia hapana. Akanipa mkono wake, akaniambia musafaha ndio huu aliosema Mtume sana. Kisha tena ikiwa wewe una haja huyo ulimpa mkono, unaona unataka kumbusu, utambusu. Unaona huna haja kumbusu basi, lakini musafaha ni huu, sio kutandika viganja vyako hivi ukafanya hivi, hapana. Kwa hivyo toka siku hiyo nikafahamu vizuri kutokea kwa huyu bwana, na sasa tunaona ndani ya vitabu mambo ni yalivyo, na nishasomesha darasa hii katika Riyadhus Salihina na maelezo kwa wingi sana ndani ya sherehe yake katika Dalilul Falihina. Kwa hivyo kusoma ni dawa. Lao watu hawasomi mambo kama haya, ndio anaweza kuleta, naona mnampa mkono nataka kufanya hivi, yanamrusha. Kwanza yote yanatokea yale kwa sababu hawajapiana ule musafa. Inakuja fitna hiyo. Mimi nampa mkono yule kanrusha, mimi nafanya hivi, huyu kafanya hivi. Inaleta bughdha. Na hii kupiana mkono inaondosha hiyo bughdha. Sasa ikikosekana hii inaleta matatizo kweli kweli. Na yote haiwezekani mpaka watu wasome. Bila kusoma mtu hawezi kufanya sawa. Haya ni maneno sote tunasema, chochote ndani ya Uislamu bila ya kusoma mtu hawezi kufanya sawa. Mpaka kula. Ona yule mtu kaambiwa na Mtume sallam, kul biyaminika wa kul ma yalika. Bila mafunzo kusomeshwa mtu hajui. Basi mpaka choni huko habari ndio hizo hizo. Bila kupewa mafunzo choni ataenda kuchamba kwa mkono wa kulia, au atachamba mikono yote miwili, ashike kopo apeleke mikono yake miwili awe anachamba na aone kitu sawa, asione kwamba kuna matatizo. Kumbe katoka nje na najisi vile vile. Kwa hiyo hii katika mambo ambayo ya shafaatan hasanatan, hiya kupiana mkono musafaha, kupiana mkono musafaha. Na anasema hapa Shekhi, wa min almatlubu almusafahatu, kupiana mkono, lima warada, kwa yale yaliokuja katika hadithi, annaha tudhhibu alghilla min alqulub, huondosha mafundo na chuki na bugdha katika nyoyo. Watu wakipiana mkono, lakini sawa sawa, sio mkono kimaskhara. Wa amma taqbilu alyadi, haya mengine sasa, ama kubusu mkono, fahuwa makruhun, ni jambo la karaha, illa liman turja barakatuhu, illa kwa mtu ambaye inatarajiwa kupatikana baraka yake, ka sheikhin, kama shekhi, au walidin, au mtu mzazi wake, babake au mamake. Wa amma almuanaqatu, mengine hayo, ama kupigana makamama, kukumbatiana, wengine sasa kupigana mapambaja sijui, famakruhatu, ni karaha. Hili limeingia kweli kweli sasa, hili la kukumbatiana, hili limeingia kweli kweli hili. Illa li shauqin, hii inafahamu isipokuwa kwa shauku. Mtu ana shauku, anamtamani mtu siku nyingi kumuona mtu wake. Kakudumin min safari, mtu karudi kutoka safari, mwanao au mzee wako, kama vile watu wanakwenda zao hija. Zamani safari ya hija watu inachukua muda, hata kurudi watu sijui watarudi salama. Mara unakwenda airport unamkuta huyo mzee wako anakuja, unakuwa na hamu kumuona mzee wako, unataka kukumbatiana naye kama mtu ni mwanawe. Ndio hiyo muanaka kama hiyo inafaa, si karaha. Kakudumi min safari, mtu kama kurudi mtu kutoka safarini, wanahwi na mfano wake. Kwa hiyo mambo kama haya yanatakiwa yafanywe. Na kubusu mkono, kuna watu wengine wanabusu mkono kama masharifu, watu wengine kwa nini wanabusu mkono? Hii imethibiti kwamba Sayyidina Zaid bin Haritha, Zaid bin Thabit, huyu ni bwana ambaye Mtume sasa akamsifu kwa kusema afradhukum Zaidun, aliye na elimu zaidi wenu nyinyi katika hii mirathi ni huyu Zaid bin Thabit. Maana kuna Zaid wawili, Zaid bin Thabit na Zaid bin Haritha. Huyu Zaid bin Haritha ndio alikuwa akilelewa na Mtume sana, ndio aliotajwa ndani ya Qur'an. Huyu ni Zaid bin Thabit, huyu mwanachuoni mkubwa katika elimu ya mirathi. Huyu alisali sala ya jeneza Mnyama wake akafungua kamba, akatokea Sayyidina Abdullah bin Abbas akamzuia yule mnyama. Alipotoka baada ya kumaliza kuswali, huyu Sayyidina Zaid radhiallahu anhu akamwambia Sayyidina Abdullah bin Abbas, khaliha ya ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mwache huyo mnyama, yeye mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia hakadha umirna an naf'ala bi akabirina wa ulamaina, anasema hivi ndio tulivyofundishwa na Mtume sallam, tuwafanyie wakubwa wetu na ulama wetu. Akamwambia barabara. Na yeye akaukamata mkono wake akambusu, akamwambia haya, na wewe unafanya nini? Akamwambia hakadha umirna an naf'ala li ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo tulivyoamrishwa tuwafanyie ahli zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabusu mikono. Kwa hivyo kama patikana ushahidi ambao wa yakini kwamba hawa wakiguswa mkono kumbe inatokana na maagizo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha imechukuliwa kiasi na wanazuoni wabusiwe, kwa sababu wao ni warithi wa manabii. Kisha na mtu mzazi wake ndio mzee wako, kama si wao usingepatikana, wao ndio sababu. Kwa hivyo mzee wako utambusu tena, alafu wengine wanaongeza, wanambusu kichwa, wanambusu masikioni, kila mmoja na mapenzi yake, umefahamu? Anasikia raha na yule anabusiwa mwenyewe. Watu wamemwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutambaa wakambusu miguu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila mtu na ile taadhimu yake kwa mtu yule anataka kumwadhimisha. Ukiona huyu sharifu mimi ni mbusu miguu, ni hiari yake mwenyewe, hafanyi kufuru, hamsujudi, yeye anajua nini anafanya. Kwa hivyo sasa hii leo tunaona mambo makubwa leo. Au mtoto mara kambusu mzee wake mkono, mara kambusu kichwani, hiari yake, si babake bwana. Hajakufanyia kwamba anakuamrisha wewe mfanyie babake. Yeye mwenyewe mtoto anamfanyia babake au anamfanyia mamake. Kwa hivyo hizo zote ni heshima tu. Wama wasala man wasala illa bilhurma, hakufika mtu akapata daraja za juu ila isipokuwa ni sababu ya heshima. Wama saqata man saqata illa bihurma, wala hajaanguka mtu akaporomoka kuanguka chini akadhalili ila isipokuwa sababu nini? Ili kuacha heshima. Kuna watu wanadharau kwa kweli heshima hii, hajali kabisa, hajali wazee wake, yani kusema wazee wake, yani wazee wa ndugu wa wazee wake. Kuna watu hajali kabisa, wanadharau sana. Sasa hili jambo hili ni haramu, Mwenyezi Mungu hakubaliani nalo. Wazee, yani ndugu wa wazee wako ndio wazee wako, au upande wa baba au upande wa mama, lazima uweke heshima. Wewe kuwa na umri, fika wewe umri kama Nabii Nuh, maadamu yule kwako anakuwa ni mzugu na babako au na mamako, basi kwako ni mzee yule, lazima umweke heshima. Wewe ule huo heshima yako ya ukubwa wako na wewe utawekewa, lakini yeye ujue ni kwako ni mzee yule. Ndio Mtume hata kwa upande wa mama akasema nini? Alkhalatu bimanzilati al-ummi, huyu mama huyu ana daraja kama ni mama. Khala huyu, khala huyu wengine wanasema ni anti, huyu khala huyu, huyu khala ana daraja kwa mtoto kama ni daraja mamake mzazi. Sasa akiwa mdogo kiumri, huyu mtoto ana umri mkubwa, yule khalati mdogo, mtoto basi khalati yake vile vile lazima mheshimu. Huyu ni ndugu ya mamangu, na kwa hivyo kwangu ni kama mamangu. Basi chukua hivyo kwenye maami, wajomba, mashangazi, mtu asicheze nao watu hao, na waheshimu. Heshimu, watu wa Kiswahili wanasema heshima ni kitu cha bora, cha bure. Kwa nini inakushinda? Kitu cha bure, kwa nini inakushinda? Lakini bure yenyewe ni kusoma, alafu na kuivunja nafsi yake mtu. Anaweza akajua yote alafu akafanya jeuri mtu. Kwa hivyo kitu muhimu ni kusema mtu na nafsi yake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanafungamana na hii shafaatan hasanatan. Alafu wakasema takbilu, kataja takbilu, kubusu mkono. Kuna watu Shamu, yule Said Muhammad Kailani hafidhahullah, yule bwana yule toka kuja hapa hatujapata habari yake, hatujui vipi na zivurugu za Shamu. Maana ukikaa miezi 6 Saudia, miezi 6 Shamu. Yule atuambia kule Shamu kuna mtu anawajua masharifu kwa harufu tu, wala si sharifu, anawajua kwa harufu tu. Basi ndio wengine wanashumu, maana kigusu mkono sharifu wanashumu, wananusa, wanasema ukinusa hutopatwa na maafa ya ukoma kubusu mkono sharifu. Sasa wewe yuko mmoja anasema mimi bana nikigusu mkono wenu sio kwamba labda na anasema mimi kinachonishughulisha ni hii damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko mmoja anasema maneno hayo. Sasa yeye na Mungu wake ndio damu yake.
Sasa mimi kinachonishughulisha ni hii damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila mmoja na mtizamo wake bwana, kila mmoja na mtizamo wake. Kwa hiyo takbil ni kubusu mkono, alafu kuna ashumu ile kunusa pia. Akaendelea kusema jua anna ibtidaa salam sunnatun wa radduhu fardhun, fardhu kifaya. Mwanza kutoa salamu ni sunna, lakini kurudisha ni fardhu kifaya. Lau kama tuko ikaingia mtu akatoa salamu alaykum, lazima ajibiwe japo na mtu mmoja. Akitojibiwa tutapata dhambi sote tulioisikia ile salamu. Aliokuwa hajasikia hatopata dhambi. Sote tulioisikia kisha tusimjibu, tutapata dhambi sote. Na tukimuitikia sote tutapata thawabu sote. Na tukaitikia baadhi yetu na wengine kanyamaza, walioitikia watapata thawabu, walionyamaza wapate thawabu wala dhambi. Hiyo ndiyo mambo maana fardhi kifaya. Sasa katika hapa nasema shekhe, waalam anna ibtidaa salami sunnatun wa raddahu fardhu kifayatin, kwamba kuanza kutoa salamu ni sunna na kurudisha ni fardhi ya kutoshelezeana. Walakin al-ibtidaa afdalu min ar-radd lima warada, kwa sababu kuanza kutoa salamu ni bora kuliko kurudisha. Kurudisha si lazima na inakuwa sababu zake kwamba jambo lazima na sababu inakuwa nyingi, lakini hapa imekhalifu. Hapa yule anayeanza kutoa salamu ni sunna kwake, atapata thawabu nyingi kuliko huyu ambaye atakayejibu, ambaye kwake ni lazima ajibu. Ndio anasema Sheikh hapa, lima warada, kwa lilokuja anna lilbadi 90 hasanatan, yule anayeanza kutoa salamu ana mema 90, waliradi asharatan, na yule anayerudisha ile kujibu ile salamu ana mema 10 tu basi. Wa mithluhu alwudhu, na mfano wake udhu. Kwa hivyo mtu akishajua faida kama hii atakuwa anapupa aanze kutoa yeye salamu, kwa kujua kwamba kumbe ukianza kutoa salamu unapata thawabu nyingi. Ya pili katika mambo ambayo amekhalifu jambo la sunna, kwamba lile la sunna linakuwa na thawabu nyingi kuliko lile la lazima la faradhi kwenye udhu. Udhu anasema almuradu anasema mithlu alwudhu kabla alwaqt, mtu akitawadha kabla wakati. Na asiri inaingia saa 10 kasoro, tuseme kama hivi kwa mfano, wewe ukatawadha saa 10 kasoro 20 au 9:30, yani kabla wakati wa kuingia ule adhana, utapata thawabu nyingi kuliko ile atakayetawadha baada wakati kuingia. Wa mithlu alwudhu kabla alwaqti fa innahu mandubun, nasuniwa mtu atawadhe kabla wakati kuingia, lakinahu afdalu min alwudhu'i ba'dahu alwajib, lakini hii inakuwa ni bora, lakini afdal itakuwa ni bora min alwudhu'i, katika udhu baadahu alwajib, ule udhu utakokuja baada yake mtu anafanya jambo la wajibu, sio kwamba umetawadha tu, ushafanya ule udhu alafu unafanya jambo la wajibu, basi udhu huo ndio bora. Na hilo jambo la pili. Jambo la tatu, wa ibraul mu'siri, kumsamehe mtu ambaye wewe unamdai, yeye mzito, hana uwezo kukulipa, deni limemkaa shingoni, anajipapatua aje kukulipa haki yako, lakini hana namna ya kuipata haki yako. Basi ukimsamehe huyu pia na kumpa mtu muhula ili akatafute haki yako ni jambo la lazima. Lazima usitaki kwamba umefika wakati ndio leo leo na leo leo utanipa haki yangu, akamwambia hana, nipe nafasi kidogo, nipe muda. Basi wewe ukampa muda kwa maksudi, wewe ni bora utapata uliotoa muhula ule muhula ni lazima. Sasa wewe ukasema mimi nakusamehe, ukamsamehe, basi kusamehe ni bora kuliko kutoa. Kusamehe ni sunna, na kukutoa muhula kumpa wakati ili kuleta haki yako ile ni lazima. Huwezi kumng'ang'ania lazima utanipa leo leo ni haki yangu, lazima umpe muda, sheria inakutaka. Sasa kumpa muda ni lazima, kumsamehe ni sunna. Sasa wewe ukasamehe, utapata thawabu nyingi kuliko lao mtu alipewa ule muhula. Hili jambo la tatu kataja hapa Sheikh Ahmad Sawi, na liko ni jambo la nne, lakini alafu akataja na abiati hapa, ndio akasema wa huwa afdalu min indharihi alwajib, ni bora kumsamehe kuliko kumpa muda ambayo ilikuwa ni wajibu kumpa muda. Wajamaa dhalika baadhum, wamekusanya mambo haya tunazungumza haya mambo ya sunna ambayo amekhalifa na thawabu nyingi kuliko ya wajibu katika neno lake mtu fi kauli, katika neno lake alfardhu afdalu min tatawwi abidi, faradhi ni bora kuliko sunna ya mtu mwenye kufanya ibada.
Hata walau qad jaa minhu biakthara, hata ujamaa aliokuja na mambo sunna akafanya mengi, faradhi moja ina thawabu nyingi kuliko waliofanya sunna nyingi. Illa tatahuru kabla wakati, isipokuwa kujitaharisha mtu kabla wakati, ukatawadha kabla kipindi kiingia, utapata thawabu nyingi kuliko yule atakayetawadha baada ya kipindi kuingia. Wabtida'u salam, na kuanza kutoa salamu, utapata thawabu nyingi. Kutoa salamu mwanzo ni sunna kuanza, na kuitikia lililotolewa lazima aitikie kama ameisikia. Sasa yule ilipokuwa ni lazima, wewe ulioanza ni jambo la sunna, utapata thawabu nyingi kuliko ile lazima ambayo sheria inamlazimisha lazima kujibu. Kadhalika ibra'ul muslim, na vile vile kumsamehe mtu aliyokuwa mzigo wa kulipa haki yako. Na la nne hakutaja, nafikiri kuna khilafu kuhusu sala za jamaa. Huyu ni Maliki, huyu Ahmad Sawi rahmatullah alayhi. La nne kuadhini na swala hizi tano hizi. Kuadhini ni sunna, swala tano hizi watu kuswali kwa jamaa ni jambo la fardhi kifaya, lazima pahala pawe na shiar kutangazwa, hapa pana swali ya jamaa, kama ni msikiti, kama ni kijijini pawe japo msalla, kama kuna msikiti pajulikana hapa wanaswali watu jamaa. Sasa huyu jamaa huyu aliadhini huyu akawaita hawa tukija kuswali, ambayo swala jamaa hii ni fardhi kifaya, yeye aliadhini ni sunna, atapata thawabu nyingi kuliko hawa waliojikusanya kuja kuiswali swala jamaa. Sio kuswali swala yenyewe, kuiswali ile jamaa. Kuswali yeye huyu mwadhini huyu anaweza kaadhini akawaita watu wakaja, na yeye asiingie pale, akaenda zake huko akaenda kuswali peke yake au akaswali kwingine. Hizi thawabu aliadhini atakosa thawabu anazo vile vile, yeye atapata thawabu nyingi kuliko hawa waliokusanyika kuiswali hii jamaa. Sio kuiswali ni swala faradhi, kuswali hii jamaa kukusanyika pamoja, ndio tunachozungumza. Na kuswali kila mtu ni lazima aswali. Hilo ndio jambo la nne. Kwa hivyo Muislamu yote akiyajua mambo kama haya hatayapuza, atakuwa anafanya hima kuwafanyia kazi. Fahayu asduna bian taqulu alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema fa idha iktasara kaleta kidogo. Fa idha iktasara, pindi akifupilizika, albadi, yule mwenye kuanza kutoa salamu, ala salami, yani kafupilizika kutoa ile salamu. Kuna kesho. Naam. Fa idha iktasara albadi ala salam, akifupilizika yule mwenye kuanza kutoa salamu tu, zada arradu arrahma wal baraka, mwenye katoa mtu salamu, assalamu alaikum, basi akuongeza. Wewe unajibu utaongeza, utasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruya amepokewa anna rajulan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna mtu kasema kumwambia Mtume sallam, assalamu alayka, kamtolea Mtume sallam, huyo mtu katoa salamu kumpa Mtume sallam. Faqala wa alayka salam wa rahmatullahi, Mtume kamjibu hivyo. Waqala akharu, kaja mwingine, assalamu alayka wa rahmatullahi, Mtume sallam kamjibu ile wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waqala akhar, akaja mwingine, assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Faqala, Mtume naye akasema wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faqala ar-rajulu naqastani al-fadla an salami fa aina ma qala Allah. Yule wa kwanza alisema assalamu alayka, Mtume akamwambia wa alayka salam wa rahmatullahi. Abu jamaa akamwambia Mtume, umenipunguzia mimi, naqastani al-fadla, umenipunguzia mimi fadhila min salami, an salami, kutokana na salamu yangu. Fa aina ma qala Allah, yako wapi haya anasema Mwenyezi Mungu? Ndio hii anasema wa idha huyitum bi tahiyatin Fahayyu bi ahsana minha au rudduha, kwamba anamwambia Mtume kwamba hajamjibu vile kusema fahayyu bi ahsana minha. Mtume sallam akamjibu, faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema lima tatruku li fadlan, nayo kwa nini umeniachia mimi fadhila? Wamesema salamu alayka tu basi, ni afadhali mkwambie wa alayka salamu wa rahmatullah tupo. Faqala sallam lima tatruku li fadlan, kwa nini nayo unaniachia mimi fadhila? Faradatu alayka mithlahu, na mimi nimerudisha kwako mfano ile salamu yako. Wala yuzadu ala albaraka shay'un la min albadi wala min arradi, wala yuzadu, wala hizidishwi ala albaraka, juu ya baraka, shay'un, kitu chochote, la min albadi, si kwa alianza, wala min arradi, wala kwa alirudishwa. Lima warada, kwa yale alokuja, anna rajulan sallama ala ibn Abbas, kuna mtu kamtolea salam Sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, faqala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manake haizidishwi ya baraka vipi? Manake mwisho wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno haya tukusudia zaidi ya baraka pale hakuna jingine mbele. Sasa anasema huyu jamaa akamtolea salamu Sayyidina Abdullah bin Abbas, Faqala assalamu alaykum, amani juu yenu, wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma zada shay'an, kisha jamaa akazidisha. Faqala Ibn Abbas, kuna jamaa akaongeza kitu mbele zaidi ya ile baraka. Faqala Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu akasema inna salama intaha ila albaraka, hakika salamu imekwisha kwenye baraka. Mwisho salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na ukitikia wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mwisho kwenye baraka. Akamwambia hakuna kitu tena zaidi ya baraka. Lakini hasa kama hapo tuone hivyo, lakini ndani ya fiqh yetu, ndani ya Fathul Muini kuna kuongeza, au ndani ya Minhaj kuna kuongeza wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwanuhu, kuongeza. Na pia ndani ya Dalilul Falihin, sherehe ya Riyadhus Salihin, yapo mambo hayo. Kwa hiyo haya aliyosema Sayyidina Abdullah bin Abbas, inawezekana hajaipata hiyo riwaya ya kuongeza. Kwa hivyo ukisikia watu wakwambia wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwan, sio ni bid'a, ipo hiyo. Tayib, au rudduha, ay ruddu mithlaha ala haddi. Naam, au jibu vile vile hapo tu akisema salamu alaykum na muitikie wa alaykum salam. Kisha akasema kwenye Jalalain, inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, hakika Mwenyezi Mungu awejua kila kitu, yeye ndio mwenye kuhesabu. Ay faujazi alayhi wa minhu, katika hiyo raddu salam, kurudisha salamu, Mwenyezi Mungu atamlipa mtu. Naam, anasema wa khassati sunna, na imehusisha hadithi za Mtume sallam alkafira, kafiri, walmubtadia, na mtu mwenye mambo ya bid'a, walfasiqa, na mtu mwenye kufanya ufasiki, kufanya maasi ya makubwa, sawa kwa njia ya kujidhihirisha kwa dhahiri kabisa, walmusallamu ala alqadhi, na yule mwenye kutolewa salamu yupo katika ala qadhi alhaja, yupo katika ala qadhi haja. Waman fi alhammam, na yule ambaye yuko katika hammam, hammam yake sehemu ya kuogea, wal akila, na mwenye kula, fala yajibu raddu alaihim, hawa jamaa waliotajwa hapa si wajibu kujibu kwao. Yani akitolea salamu kafiri si wajibu kumjibu, mubtadi si wajibu kumjibu, fasik si wajibu kumjibu. Yule aliyekuwa katika qadhi alhaja, yule anatolea salamu yule uko chooni unakidhi haja, mtu akutolea salamu alaykum, kuna watu wana mikasa bana, mtu uko chooni anakusema salamu alaykum, pale mferejini unatawadha, watu wengine wengine salamu alaykum, tunatawadha. Sasa kama mtu hakushughulisha na kusoma analeta tabu sana mtu. Lakini kama kasoma anasoma Qur'ani, simtolee salamu mimi, huyo anatawadha, nisimshughulishe, nimwachie, simtolee salamu. Lakini kuna watu pale unatawadha, kuna mtu anataka mkono pale, Unatawadha, mtu atakupa mkono unatawadha, mtihani kweli kweli. Haya, sasa hawa si lazima kwao kujibu. Wal akila, unakula tonge kwa mdomoni, watu wanakula salamu alaikum, mtasababisha mtu apaliwe na chakula bure, unataka kujibu salamu. Bali yukrahu, bali ni karaha fi ghairi al-akhiri, kwa soko wa mwisho, wa mwisho ndio mwenye kula. Bali kuwatolea salamu kafiri, kumtolea salamu mubtadi, fasik, yule aliyeko chooni na yule aliyeko kwenye hammam, hawa wote kuwatolea salamu ni karaha. Vipi wewe unatolea salamu? Fala yajibu raddu alayhi, si wajibu kwao hao kurudisha, bali yukrahu, bali ni karaha fi ghairi al-akhiri, isipokuwa kwa mwisho. Wa yuqalu lilkafiri wa alayka, kafiri akitoa salamu utamitikia wa alayka. Katika matatizo makubwa Waislamu wanatolea salamu watu waliokuwa si Waislamu, haiwezekani kuwatolea salamu. Umekaa na mabaniani sijui magoa, umekaa sijui na Wakristo sijui na wazungu, si Waislamu, haiwezekani kuwatolea. Lakini kama kuna mchanganyiko wako pale Waislamu na walio si Waislamu, unaweza kutoa salamu. Lakini wako wao peke yao, yuko yeye peke yake si Muislamu, haiwezekani mtolee salamu, mtolee salamu na kuitikia. Sasa akitoa salamu utamuitikia wa alaika, wa alaika basi, maana wa alaikum. Sasa hii kasema hivi nani Jalaluddin Suyuti huku chini akasema bal yukrahu ila fi ghairi al-akhir, ay al-akila bilfili, maana anakula sasa chakula kiko mdomoni, huyu kwake si karaha, bal yukrahu fi ghairi al-akhir, si karaha kumtolea huyu aliyokuwa katika kula. Wa yuqalu lilkafiri wa alayka, taambiwa kafiri wa alayka, kakutolea salamu alaykum. Wanafanya maksudi wengine, maana wanataka kujua kwamba je, utamtakia amani, na wanaijua kwamba hii ni amani. Sasa tu salamu alaykum, sasa unamuitikia kwa upole wa alayka, unamuitikia au wa alaykum, ay li'annahu yaqulu fi salami assalamu alaykum, sababu katika salamu yao wanakusudia kusema assalamu. Nini maana assalamu alaykum? Maana yake almaut. Mayahudi akimwambia Mtume assalamu alaykum, na yeye akiambia wa alaykum, wakatudisha hivyo, atakayeambiwa wa rahmatullah barakatuh hawaipati, anaambiwa wa alaykum tu basi. Faruddu alayhi biqawli wa alayka, wa mahallu dhalika ma lam yatahaqqaq minhum an-nutqu bis-salam bilafzi wa illa faruddu. Huyu nafikiri katika madhehebu ya Maliki huyu ndio kwao iko hivyo, lakini kwetu sisi moja kwa moja hata akitoa salamu achina mbali assalamu alaykum, hata akitoa salamu alaykum tutamwambia wa alayka basi, mtu si Muislamu tutamjibu wa alayka. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Darasa kidogo imechukua wakati kwa sababu ya maudhui yalivyo.